Leo tunasherehekea kuzaliwa kwake mbinguni Mtakatifu Stefano Shemasi, shahidi wa kwanza aliyejua kuwaombea hata watesi wake. Tunakuomba tujalie tuweze kuiga kile tunachoadhimisha ili tujifunze kuwapenda pia adui wetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Mtakatifu Mungu milele na milele.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya 8 hadi ya 10, kisha sura ya 7 aya 54 hadi 60. Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na wa Iskanderia na wa wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Basi waliposikia maneno yake wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ee Bwana, leo tunasherehekea kuzaliwa kwake mbinguni Mtakatifu Stefano Shemasi, shahidi wa kwanza aliyejua kuwaombea hata watesi wake. Tunakuomba tujalie tuweze kuiga kile tunachoadhimisha ili tujifunze kuwapenda pia adui wetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Mtakatifu Mungu milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema kila wakati. Basi hongereni sana kwa sikukuu hii ya Mtakatifu Stefano. Nilikuwa naangalia wanaobatiza wako wapi? Sawa, wamekaa hapa. Wanaobatiza hapa. Sasa nilikuwa najua yani natafuta wako sehemu gani, kumbe wako huko. Si mnasikia? Wazazi na wasimamizi mpo? Tumsifu Yesu Kristo. Ehe. Ndugu zangu katika Kristo, jana kama nilivyosema katika utangulizi, tulifanya sherehe hii ya kumkaribisha mtoto Yesu, tulimshangilia vizuri, lakini leo ghafla tunaingia katika taswira nyingine kabisa ambayo inageuza hata mtazamo mzima wa namna tulivyosherehekea jana, kwamba jana ilikuwa tunasherehekea kwa nguo nyeupe, lakini leo ghafla hali inabadilika, inakuwa na rangi nyekundu, hali ya kuonyesha damu, hali ya kuonyesha ushahidi. Kama nilivyosema, hii inataka kuonyesha au kushuhudia kwamba tulichokisherehekea jana kinatuhitaji kujitoa kwa sadaka iliyo kubwa zaidi, sadaka iliyo kubwa zaidi. Ndugu zangu, ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo si lele mama. Kwa hiyo tunahimizwa leo tunapotafakari maisha ya Mtakatifu Stefano Shemasi, shahidi wa kwanza, na sisi tunahimizwa katika kile ambacho tunakikiri kila siku, tunakiungama kila siku, kukisimamia hata ikitubidi kutoa sadaka iliyo kubwa sana. Naona wanaorekodi sasa kidogo wamelimit nikae hapo. Ndugu zangu katika Kristo, wazazi na wasimamizi ambao leo mwaleta watoto wenu ili waweze kupata sakramenti hii, na sisi ambao tunawashuhudia na tunawaombea kweli watoto hawa waweze kukua katika imani ambayo mimi na wewe bado tuko nayo mpaka sasa hivi. Na kwa sababu tunawapenda na kwa sababu tunawajali, tunawatakia mema, tunawaombea mema, na ndio maana tumewaleta. Hivyo hatuna jukumu kubwa zaidi la kuhakikisha Watoto hawa kweli wanakuwa katika hii imani. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba asilimia kubwa ya vijana wengi ambao tuliwafahamu, waliobatizwa, tuliobatizwa nao, tuliokuwa nao, sasa hivi wengine si wa Kristo au wengine si wa Katoliki kabisa. Ile imani ambayo waliikiri, ile imani ambayo waliishuhudia wao wenyewe, walishuhudiwa na wazazi wao, lakini wakaikiri kwa sakramenti ya kipaimara, imepotea kabisa. Kwa sababu za kimaisha, kwa sababu za kimahangaiko, wamejikuta wanakuwa na mashaka juu ya imani. Ule ushahidi kama wa Mtakatifu Stefano umepotea kabisa, na tunawajua na tuko nao mitaani. Hivyo tunapowaleta hawa watoto, wazazi na wasimamizi, tunawaomba kweli kweli tuwe na jukumu hilo la kuhakikisha watoto hawa wanakuwa katika hii imani kweli. Wengine wazazi, tusije tukafikia wakati tukasema mtoto wangu amenishinda. Hapana, mtoto huyu hana huo uwezo wa kukushinda wewe kama mzazi. Wewe msimamizi, ifike mahala ufuatilie maisha ya mtoto huyu. Wewe ni kama malaika wake mlinzi wa hapa duniani unayemwongoza huyu mtoto, ni kama wingu inayomtia uvuli wa imani, ili mtoto huyu aweze kukua katika ile njia ambayo Mungu mwenyewe anaipenda katika safari yake, katika hili jangwa lenye mambo mengi. Wengi hapa tukiwauliza, je, mnawakumbuka wazazi wenu au wasimamizi wenu wa ubatizo? Wengine watasema hata mimi sikumbuki. Wengine labda wanawakumbuka lakini washafariki, basi tunawaombea. Lakini hatuna budi kweli kabisa kuwakumbuka na kuwaombea hawa ambao walisimama na sisi katika imani hii. Lazima tuwe na uwezo wa kukumbuka. Kama ukumbuki aliyekusimamia wakati wa ubatizo, utakuwa na shida. Kama humkumbuki aliyekuwa malaika wako, naweza nikasema kwa njia hiyo, wakati wa ubatizo, na utakuwa una shida. Na sasa hivi basi itatue hiyo shida. Jaribu kukumbuka huyu alikuwa wapi. Na kama humkumbuki hata aliyekubatiza, sasa hapo utakuwa na changamoto nyingine. Yaani padre aliyebatiza hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wazazi, ninaamini mtawalea watoto wenu katika msingi hiyo, na nyinyi wasimamizi mtasimama kidete katika hilo. Isifike wakati kwa sababu za kimaisha, kwa sababu za kimazingira, tukawapeleka watoto hawa katika makundi mengine, aidha kwa waganga, kwa sababu inaweza ikatokea wengine wamepelekwa na tunafahamu hilo, kwa waganga wamevishwa viilizi ambavyo wanaamini ndivyo viulinzi, kitu ambacho sio kabisa. Nakuta mtoto mdogo ana bima zilizo nyingi. Yaani hapa sasa hivi mzazi anasema basi kwa nimpeleke kwa Yesu, lakini kwa Yesu ni kama bima mojawapo. Lakini ndani yake unakuta ana bima nyingi nyingi. Mkononi ana bima, kifuani ana bima, kiunoni ana bima. Kama anayo sasa hivi, hey, sasa ndugu yangu wewe itoe tu haraka haraka. Tusichanganye mambo haya. Saa ingine sisi wenyewe ndio tunaowavuruga hawa watoto. Watoto hawa watapakwa mafuta matakatifu ya kuwinda, mafuta ya katekumeni, kumtoa au kukata mizizi iliyopo hii ambayo wengi tunaamini juu ya laana, juu ya ushirikina, juu ya mizizi ya ukoo. Hiyo yote inakatwa kwa sakramenti hii. Mtoto huyu anakuwa kiumbe kipya. Hatutegemei tena, hatutegemei tena. Mtoto huyu aliyebatizwa, yeye siku moja tunamkuta amebeba udongo. Yaani inaumiza sana, inasikitisha sana. Huyu aliyebatizwa leo hii unamkuta ameenda kukanyaga tena mafuta. Inaumiza sana. Huyu anayebatizwa leo ana mafuta kwenye kamkoba kake au nyumbani kwake au kwenye gari yake, akiamini hayo mafuta ndio basi ndio yale yanamsaidia kumkinga na nguvu hizi nyingine.
Hapana, mtoto huyu tayari kwa sakramenti hii anakuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo akiwa shahidi imara, akiwa askari hodari kabisa, kwamba analindwa kwa damu takatifu ya Yesu, analindwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo umebatizwa, na wewe tambua hilo. Hatutarajii ukiwa na hivyo vitu tena, wala hatuombei uingie huko, kwa sababu inaleta mara nyingi mahangaiko makubwa sana katika nafsi za walio wengi. Lakini hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwa wakati mwingine mimi na wewe tumesahau ahadi zetu tulizoziweka wakati wa ubatizo. Tumesahau maagano tuliyoyafanya wakati wa ubatizo. Ndugu zangu, tukiwa tunafanya haya, tukiwa tunawabatiza watoto hawa, naomba mimi na wewe tujiweke katika viatu vyao, tukumbuke mimi na wewe tulipitia hatua hii ya watoto hawa, na tuishi kweli kile ambacho tulikiweka, kile ambacho tulikiahidi, kile ambacho tulikikiri kipindi kile cha ubatizo, na tuwe kweli mashahidi wa Kristo kama Mtakatifu Stefano shahidi. Kwa nguvu zetu hatuwezi, ndugu zangu. Ndio maana katika misa hii tunaomba kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano. Yeye alikuwa tayari kuombea hata maadui zake. Atutie.
Hii ni sadaka yangu na yenu, ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji hivi katika ibada ya leo ambayo imetolewa kwa ajili ya sikukuu tukufu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka autengeneze tena ulimwengu wote na kumrudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahili kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Thomas Kiangio na walei wote.
E Bwana, wakumbuke pia hawa Wakristo wapya ambao leo kwa njia ya ubatizo wataunganishwa na familia yako, ili wamfuate Kristo mwanao kwa moyo mkuu na roho radhi.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala Zinazotuzunguka sisi unaotuokoa kwa njia ya kuzaliwa kwa mwanao na kutufurahisha kwa sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mara baada ya baraka tafuata adhimisho la sakramenti ya ubatizo. Tutapanga kwa majina, tutaitwa hapa. Basi wale watakaobatiza na wasimamizi wao utajipanga kwa kadiri ya majina yale nadhani katekista anayo taratibu. Na wengine wote basi tumealikwa kushuhudia sakramenti hiyo na kuwaombea hawa wanaobatizwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Nawatakia siku njema.
Mzazi wa Arian Filipo Ngara. Boniface Peter Mina. Itikia. Kama uko itikia. Anzia. Frank Peter Mina. Emilia Stefano Kubesigwa. Vivian Ayubu. Yupo. Vivian Vines Ayubu Nsenga Brent Rory Karen Patrick Kimati. Maria Humphrey. Filipo Boniface Frankie Arudi. Emilia Stefano. Emilia. Nasema Robin Stuart yupo. Karen Maria Humphrey. Sian John Owiso. Nori Alfred Nori Kweli Mwanjala.
Goodluck Selemani Mfumbo, Brighton Francis Kirua, Evgen Eresus, Brian Bahati, Darius Dominic Mtemi, Jerven Jackson, Nice Bundala Mkombe, George Benjamin Nzela, Gladness Edgar Msovela, Brian James Masilimu, Gregory Olivo Mkombe, Corneli Aimidiwe Mbise yupo, Alvin Joseph, Linus Agustino Biringa, Pelda Pedatus Kimweri, Jackson Ibungu, Zipa Bartolomeo Nditi, Rita Kasapani, Alvano Joseph, Francisca Robert Maisha, Yenasis Edgar Msovela, Carlos Santos Kilas, Carlos yupo. Hayo ndio majina ya wabatizwa. Kama hujasikia jina lako, naomba unyoshe mkono. Naamini wote
Kanisa la Mungu. Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Ninyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto wao katika wajibu wao? Mko tayari, sio? Wanangu, jamii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba kwa Kristo Mwokozi katika paji la uso mara baada ya ibada. Sawa?
Vivian, Mtakatifu Violet, Mtakatifu Joseph, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Lorin, Mtakatifu Karen, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Sean, Mtakatifu Nori, Mtakatifu Goodluck, Mtakatifu Brighton, Mtakatifu Eugene, Mtakatifu Brian, Mtakatifu Darius, Mtakatifu David, Mtakatifu Nice, Mtakatifu George, Mtakatifu Yanis, Mtakatifu Liana, Mtakatifu Gregory, Mtakatifu Corneli, Mtakatifu Alvin, Mtakatifu Linus, Mtakatifu Darius, Mtakatifu Jackson, Mtakatifu Silva, Mtakatifu Rita, Mtakatifu Albina, Mtakatifu Francisca, Mtakatifu Genesis, Mtakatifu Carlos, watakatifu wote wa Mungu. Tafadhali na mtoto nimekualika tafadhali. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, apate pia kuondoa mwanadamu.
Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya wa roho mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, kumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanaobatiza watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka watoto hawa? Je, mwataka Rorini apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Rorini, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Maria apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Maria, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Ariana apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Ariana, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Maria apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Maria, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Karen apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Karen, ninakubatiza kwa La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi. Pedalinus, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nice, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Eugene apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sasa hivi, tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Eugene, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Giannis apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Giannis, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Genesis apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Genesis, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Gregory apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Gregory, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Eugene apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sasa hivi, tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Eugene, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Giannis apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Giannis, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Genesis apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Genesis, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Gregory apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sahihi pamoja nanyi. Gregory, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwataka Linus apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sahihi pamoja nanyi. Linus, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Albina apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sahihi pamoja nanyi? Albina, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Alvin apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Alvin, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Rita apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sahihi pamoja nanyi? Rita, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Zilpa apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sahihi pamoja nanyi? Zilpa, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa naomba tujipange kama mwanzoni, tuendelee na ibada.
Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaitunze safi katika uzima wa milele mbinguni.
Naomba tuzunguke hivi, tuzunguke hivi. Naomba tuzunguke.
Watoto wangu wapendwa, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaitunze safi katika uzima wa milele mbinguni.
Mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa midomo imani ya Yesu Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amina. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunio takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la watoto hawa wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Amen. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba tuwashangilie watoto hawa kwa makofi na vigelegele. Na mimi baadaye nitapata kwa mwaliko, si ndio? Wale waliokuja na